Bwana Tiffah kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Tiffah bwana walikuwa hapa wame toka out na nini kwenda kula bata za hapa na pale, safi kabisa. Sasa hii by the way ilikuwa ni weekend. Tiffah baada ya kuwa hii video imepostiwa, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Watu wote wanashangaa jinsi ambavyo Tiffah amekuwa kwa kasi ya ajabu. Tiffah amekuwa mdada. Wakati watu Tiffah anazaliwa wako humu humu mitandaoni. Wengine wanasema Tiffah amezaliwa nikiwa na simu yangu hii ambayo nipo nayo mpaka leo. Tiffah kawa mama, kawa mdada, sio mama, kawa mdada na simu yangu hata sijabadilisha. Wengine wanasema ukitaka kujua kuwa umezeeka basi muangalie Tiffah, kwamba huyu mtoto amezaliwa unamuona, na ulikuwa mitandaoni unajitambua, ni mtu mzima. Sasa Tiffah mpaka amefikia umri huu, je, wewe ukoje? Ndio maana unapewa salamu hovyo huko mtaani. Wengine wanakuwa wanazikataa mpaka salamu na kuhisi kuwa labda wanakuzwa, lakini kumbe ni wakubwa bwana. Nilikuwa nasikiliza kipindi cha wale wanajiita ma big sister ambao kwa sasa wanajiita sijui Matanzania wani. Aunty Ezekiel akawa anasema kuwa wao, yani yeye Aunty Ezekiel binafsi ni mkubwa kiasi kwamba yani hataki hata kukumbuka miaka yake. Na anadai kuwa watu wanawaona ni mashangazi kutokana na wanaume ambao wako nao kwenye mahusiano. Sasa akaulizwa kwamba umri wake na umri wa mume wake wanatofautiana vipi? Aunty Ezekiel akasema sitaki hata kujua umri wa Kusah kwa sababu yani utani stress. Aunty Ezekiel anajiona ni mkubwa kweli kweli kuliko Kusah. Kwa hivyo anasema atakaje hata kukumbuka umri wake ana miaka mingapi, kwa sababu akikumbuka anaweza siku moja akashangaa amefika 50 alafu anashindwa kuelewa kwamba amefikaje fikaje miaka 50. Kwa hivyo watu wanasema tumekuwa jamani, kama Tiffah amefikia hapa it means kwamba umri umeenda kweli kweli. Ndio maana watu wanasalimiwa huko mabarabarani na kujiona kuwa wao ni wadogo, lakini kumbe wana deserve kusalimiwa. Sasa hapa Tiffah ameposti na by the way ni Zari sasa ameposti video hizi za Tiffah na kusema leisure weekend with the fam, na maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli. Mama Dangote akaja kwa moja makopa kama yote, na Tiffah akamwekea moja ya makopa. Akasema kwamba bibi wetu Tiffah Dangote, Mama Dangote na watuma washenga sasa hivi na kuja kuoa. Huyu akaja akasema kwamba bibi umekopi kopi, kwamba umejitoa kopi, okay. Mwingine anasema kuwa nimekuwa jamani, nimekuwa hawa watoto nimewaona tokea wapo tumboni mpaka leo wamekuwa, niko hivi hivi, hata gari sina, ni huzuni. Huyu akasema kwamba ndio uzae na wewe sasa tupate wajumba. Huyu akasema kwamba pole sana my dear, tukakope gari sasa. Huyu akasema pia kwamba mimi hata mtoto sina. Huyu akasema kwamba bora tufe tu kwa kweli. Huyu akasema kwamba bora wewe, mimi nimewaona mpaka sasa bado nipo nahangaika kwa wifi ya kugongea. Huyu akasema pia kwamba ni huzuni kwa kweli, mimi je, anasema hata kigodoro sina. Huyu akasema pia kwamba tutafute wachumba wenye pesa. Huyu akasema pia kwamba nitafute, anasema kwamba nitafute, nimechoka jamani, kwa sababu kwamba ni wakuchapa viboko hata IST huna. Anasema kwamba wewe kwamba au unasubiri renji. So huyu hapa anasema eti kwamba wewe ni wakuchapwa viboko wewe hata IST huna. Haya, huyu akasema pia kwamba jamani jamani, mtoto amekuwa mbele ya macho yetu kwenye simu yetu, kwenye simu zetu. Huyu akasema pia kwamba hatimaye Tiffah wa 2013 karingana, lakini hapa alikuwa kalingana na mimi wa 1980 lo. Huyu akasema pia kwamba maisha, huyu akasema kwamba Tiffah ni 2015 sio 2013.
Huyu akasema kwamba koma wewe, Tiffah ni 2015 sio 2013. Huyu akasema kwamba 2015 Zari alijifungua mwezi mmoja tofauti hospitali, tulijifungua naye mwezi mmoja tofauti hospitali. Kwa sababu kwamba mie wangu mkubwa kaa mwezi, ila ajabu katoto kangu bado hata dalili za maziwa hakana. Huyu akaja akasema kwamba balaa, Tiffah anakuwa hatari. Huyu akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba genetics na vyakula, mtoto wa mwenzio anakula vizuri zaidi, hawezi kulingana na wakwako. Huyu akasema pia kwamba anakula vizuri sema wanakula mafuta, kwamba wanakula vizuri sema wanakula mafuta na sukari sana. Sasa mwili huo kwani ni mzuri kwa umri wake. Huyu akasema pia kwamba ana miaka 11, wadada wanaanza kuonesha changes kuanzia miaka 8 mpaka 13. Kwa hiyo ni kawaida, hata weight yake hujui ni ngapi. Umesha conclude huo mwili sio mzuri kwa umri wake. Anasema kisa tu mtoto wako hana dalili sijui ya nini, haimaanishi wote duniani wanamsubiri yeye, au maybe she is better. Huyu akaja akasema kwamba sawa, mtu mzima anayesema watoto mitandaoni. Huyu akaja akasema kwamba maskini ya Mungu, kumbe shida ni hela ya kula. Anasema haya, weka namba tukuchangie upate pesa ya kumnunulia mtoto wako chakula ili akue haraka kama Tiffah. Kwa sababu kwamba huyu binti nikimuona naona bibi yake mtupu Mama Dangote. Huyu akasema kwamba Mondi walai hapa ni bora uniue. Huyu akasema pia kwamba mimba mpaka unakuwa humu, kwamba mimba mpaka unakuwa niko humu humu kwenye simu yangu, mashallah mrembo. Huyu akasema kwamba niolewe sasa maana nazeka, huyo mtoto anazaliwa namuona jamani. Anasema niwe serious na mahusiano. Huyu akasema kwamba Tiffah ameanza kufanana na mama yake. Huyo mtoto anakuwa kwenye macho yangu. Mama Tiffah, what are you feeding this our big babies? Because they are growing so fast. Anasema kwamba on us and making us older aunties and uncles.